Ni mpenzi mtazamaji wa Costa TV, karibu Costa TV na hapa ndo tunakupatiaga update zilizonyoka na zenye usahihi wa aina yake. Mimi ni Emmanuel Fanuel ambaye siku ya jana tulikuwa pamoja kwa Domingi Salamba, hasa tukigusia masuala mazima ya kisoka kuhusiana na sakata zima la Clatous Chota Chama, sakata zima la Simba na Yanga katika kipindi hiki cha usajili. Leo niko na nani? Tarehe 27 mwezi wa 12 niko na NATHALET UPETE.
Mambo vipi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu bwana. Habari za Christmas?
Na mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tuko wazima alhamdulillah, haijawa mbaya sana.
Ndio. Tumetoka kumaliza sikukuu za Christmas, tunakwenda kushuhudia sikukuu nyingine visiwani Zanzibar, Mapinduzi Cup. Kwetu inakuwa ni kama sikukuu kwa sisi familia ya mpira wa miguu. Tutazame ni mashindano ya aina gani kwa timu zilizoitwa hasa msimu huu wa mwaka 2023.
Ni test ya aina yake, na ukumbuke mabingwa watetezi ni Mula Mlandege ambao ni wapinzani wakubwa wa timu yangu ya mtaani ya Kundemba, ama timu yangu ninayokubali zaidi Zanzibar, timu ya Kundemba ndio watani wa jadi kama Simba na Yanga kwa huku, Kundemba dhidi ya Mlandege, lakini ni moja kati ya atmosphere bora sana ambayo ilijitokeza msimu uliopita baada ya Mlandege kutoa ubingwa, na kitu bora kwao ilikuwa ni namna ambavyo walitengeneza uwiano mzuri wa timu kuendelea kupata matokeo kila uchao na kila wakati. Unajua, performance ni kitu cha kwanza, lakini mwendelezo ni kitu kingine, na at the end of the day, pamoja na mambo mengine ambayo yanaweza ikawa yanazungumzwa ama pamoja na vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa vinazungumzwa, nafikiri ni tournament fulani ambayo huwa inaamsha sana mpira wa Zanzibar na huwa inatengeneza upekee kwenye mpira huo wa Zanzibar.
Tuzitazame timu zilizoitwa hasa kutoka huku kwetu Tanzania bara. Yes, Tanzania visiwani kwenye haya mashindano naona mara nyingi huwa wanapambana kweli kweli, na hata msimu ulioisha wametuonyesha hilo. Msimu huu ukitazama timu zetu, uwakilishi wake na aina ya vikosi mara nyingi wanavyopenda kuvitumia kwenye haya mashindano, unaona kweli kombe la msimu huu linaweza likavuka maji?
Inawezekana kabisa kwa sababu hata last season naamini kulikuwa na careless fulani ama uzembe fulani kwa timu nyingi zinazotoka bara, hazikuwa zimetilia maanani sana hayo mashindano, lakini ukumbuke pesa sasa hivi imeongezwa milioni 100. Unachukua milioni 100 kwa takriban mechi zisizozidi sita. Absolute, kila timu ingetamani kuweza kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho cha kuwania kitita hicho cha pesa, lakini pia wachukua pesa zote hizo kwenye wakati ambao upo kwenye dirisha dogo la usajili.
Yeah. Ndio.
What if wakazipata timu kama Mula, itawasaidia sana kuweza kujiimarisha. Singida the same. Mula wakiwa na milioni 100 inawezekana ikawa ni bajeti ya msimu mzima ya uendeshaji wa timu, kwa sababu safari kubwa yao ni kwenda Pemba kuwafuata Chipukizi na kuwafuata Jamhuri, lakini mechi nyingine zote wanaweza hata wakawa wachezaji wanatokea majumbani wanakutana tu kwa ajili ya mechi, wakacheza mechi wakaweza kutokezea pale pale.
Okay.
Kwa hiyo I do believe ni tournament nzuri ambayo itaongeza ushindani, lakini timu za bara bado zina nafasi kubwa ya kushinda kuliko zile za visiwani.
Ukitazama vizuri kwenye posti mbalimbali za baadhi ya viongozi leo asubuhi nilipita niliona kwamba kuna moja ya viongozi wakubwa, sitaweza kumtaja jina, lakini timu ya wananchi, kwa hiyo unaweza ukaingia ukacheki vizuri, akaandika akasema, mashindano haya wale wasiopata nafasi kubwa sana tutaenda kuwashuhudia Zanzibar wakiuwasha moto. Tafsiri yake wale ambao walikuwa wapati nafasi kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara ndio wanakwenda kutumika huku. Mimi kwa upande wangu nilitafsiri kama vile ni kuyavunjia heshima haya mashindano, ama imekaje kwa upande wako?
Hapana, mimi siamini kama ni kuyavunjia heshima mashindano kwa sababu rotation nyingi ambazo zinafanyika huwa zinafanyika kulingana na ukubwa wa shindano.
Okay.
Yes, na ndio maana huwezi ukaona Jurgen Klopp kwenye mechi ya FA akaanza na Alisson Becker, Virgil van Dijk na nani na nani na akapanga full mkoko kama anavyopanga kwenye Premier ama kwenye UEFA Champions League. Ni kitu cha kawaida, lakini ukumbukize pia wachezaji wengi wa Young Africa wataenda kwenye fainali za mataifa Afrika AFCON, watajiunga na camps za timu zao. Kwa hiyo usipowapa nafasi kwenye tournament kama hizi ni kama wetasa bure tu, wataka waje waonekane wapi? Kwa hiyo I do believe kuna nafasi ya wao kuweza kuitumia michuano hii kwa ajili ya kuongeza width of squad ama upana wa kikosi, lakini pia sio kuyavunjia heshima mashindano kwa sababu ukweli mgumu ambao watu wengi hawataki kusema ni kwamba wachezaji wa Young Africans wanaokaa bench ni first 11 ya timu nyingi sana za ligi. Dickson Ambundo ambaye ni first 11 wa Singida alikuwa anakaa benchi ya Young Africa na alikuwa sometimes hata benchi hakai.
The same ukija kwa Joash Onyango Achieng alionekana uwezo wa kamaisha Simba, sivyo? Lakini kaenda kule kaenda kuwa beki wa kutumainiwa. Ketoka Beno David Kakolanya Simba akiwa kipa nambari 3, lakini kaenda kule kipa nambari 1. Kwa hiyo nahodha kabisa. Kwa hiyo mimi naamini michuano ya Mapinduzi ipo kwa sababu ya kuwasaidia wachezaji wengine wasiopata pia nafasi waweze kuonyesha uwezo wao, lakini pia inatoa fursa kwa walimu kuangalia wapi wanapoweza kuboresha. Kuna baadhi ya timu zinahitaji sana mashindano kwa ajili ya kujiimarisha. Hususan mwalimu kama Abdelhak Benchikha angehitaji sana kuyatumia mashindano kama haya kupata mchanganyiko mzuri wa kikosi chake, lakini sio kila mwalimu atatolea macho kwa ukubwa kwenye michuano hii.
Ukitazama haya mashindano na jinsi ambavyo yalivyo mpaka sasa, kwako wewe unampa nani nafasi kubwa kwenye hizi timu ambayo unaona huyu kama atatilia mkazo, bado hajaanza, lakini kwa taswira tu ile ya kisoka NATHALET UPETE, kwa maana timu zote zilizoitwa unazifahamu vizuri, wewe unaona nani hasa ambaye anaweza kuwa na nafasi kubwa ya kutoa hii ndoo?
Kwa bara nafikiri Azam FC.
Okay.
Azam FC,
Bana, unawatupa vigogo wote Simba na Yanga hapa.
yes, kwa bara nafikiri Azam FC atakuwa na nafasi kubwa sana ya kutoa mashindano hayo kwa sababu ana uwiano mzuri sana wa kikosi chake cha kwanza na cha pili.
Okay.
Lakini wachezaji wake wengi hawataenda kwenye fainali za mataifa Afrika AFCON. Sio kama Simba na Yanga.
Ndio.
Nafikiri Azam Sheku Sidibe anaweza kaenda, Lusajo Lukaga Mwaikenda, Feisal Salum Abdallah Feitoto, lakini pia Sospeter Bajana. Lakini wote hao ukiwatazama kuna proper replacement zao kwenye yale maeneo wanaotoka. Kwa hiyo ndio maana mimi naweza nikawapigia chapuo. Lakini pia Simba naweza nikawapigia chapuo, wanaweza kasogea pamoja na Young Africans wenyewe. Ingali bado watakuwa nyuma ya Azam na Singida. Singida na Azam waona wapo serious zaidi kwenye tournament hizi. Lakini kwa timu za visiwani nafikiri JKU wapo kwenye kiwango kizuri pamoja na mabingwa watetezi Mula. Abdallah Saidi Lanso pamoja na Yusuf Selemani Haji Jusa.
Yeah.
Nafikiri wana test halisi ya kucheza michuano hii. Mwenye Siaka, nafikiri Makame Mbaruk, wote wanaweza kawa msaada mkubwa kwa timu zao wakaweza kuzibeba.
Sawa, NATHALET UPETE, hapo hapo tumemalizia na stori za Mapinduzi, lakini pia kuna stori ambayo ukitazama kwenye mitandao ya kijamii.